Blaza. Blaza. Blaza, mimi hapa. Blaza. Ah, blaza. Bye.
Mbona unagonga mlango hivi?
Majanga.
Majanga gani?
Chombo chetu blaza, chombo.
Chombo?
Eh. Hiyo chombo ndugu yangu.
Chombo kimefanya nini?
Dogo, dogo, dogo. Kesho nikasema
Hem, tulia kwanza, hem sogea hapo kwanza, sogea hapa, nini nikuelewe vizuri. Mara chombo. Hem, tulia, tuliza pressure, chombo kimefanya kitu gani?
unajua nini bro? Nilipokuwa nimetoka hapa si nilichukua ile issue. Niliposogea pale mwanangu da dogo sasa nikachukua sasa hapo kati mazingira hajakaa sawa, chombo kimenani kimezingua huko.
Yule dogo, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi ingekuwa wewe unaletewa taarifa kama hizo, ungezielewa kweli?
Ah, blaza, najua siwezi kuzielewa. Lakini kumbuka ulinikabidhi sawa mimi, lakini kile ni chombo. Baada ya hapo dogo alipokuja akaniazima, lakini alipoenda huko ndo nimepatikana majanga blaza. Sio tatizo langu, sio kosa langu, lakini ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinatokea, tunaweza tukaviongea tukavimaliza blaza.
Sikia nikwambie, ninachohitaji mimi chombo changu na sio kitu kingine. Kukuamini wewe, najua thamani yako mpaka mimi kukupa kile chombo. Sawa?
Najua blaza, najua.
Ah, fanya mambo yako yote uniletee chombo changu hapa.
Najua blaza, tusifikie huko. Blaza, tafadhali blaza. Najua unajua thamani yangu na ndio maana ulinikabidhi chombo blaza. Tafadhali blaza, nakuomba basi tuongee.
Kuna mtu kwanza. Asumani! Asumani! Hebu toka humo ndani, tumbo kama utapia mlo. Wewe unajua hii nyumba nimejengaje mimi? Wewe Asumani, hebu toka. Toka kwanza humo ndani. Toka.
Mama shikamoo. Mama shikamoo.
Ni baba.
Mama, nini shida? Mbona unakuja tu kurupu kurupu, unakuja unanivuta kama hivi? Mama, shida nini? Mama, why unachukua mama usitoe vyombo? Kwa nini unatoa vyombo? Mama, mbona unatoa vitu nje? Eh?
Wewe sitaki kushika hodi mwisho.
Kwani unatoa vyombo?
Mwanaume unaishi na madumu kama muuza gogo.
Kwani unatoa vyombo? Mama, shida nini mama? Mama,
Mwanaume mzima huna godoro na ule mkeka humu ndani nafidia siku ulizokaa.
shida
Mwanaume unaishi na madumu kama unauza gogo.
mama, vitu vinaongeleka mama.
Sitaki chochote kuhusu wewe.
Mama, unataka kufanya nini mama? Vitu vinaongeleka hivi mama, eh? Unafunga mlango, unataka nilale wapi mama? Mama, unafunga mlango.
Najua wewe, nenda kwenu. Una kijiji wewe, una kijiji wewe.
Mama.
Ndio maji.
Mama, tuongee mama, vitu. Mama, unanifanyia hivi, unataka nilale wapi mama? Mbona huna utu wala ustaarabu mama? Kosa langu nini? Kosa langu kosa langu nakwambia ukweli. Eh? Nimekosea, unanifungia mlango kama hivi, mimi nalala wapi hivi leo? Nalala wapi hivi unavyoona? Unanitolea vitu nje hivi mama, mimi nitalala wapi? Bwana unashinda kukosa utu hata.
Vipi aisee tena babangu?
Mama bosi.
Kwani kuna shida nini tena?
Majanga juu ya majanga.
Majanga na mabegi haya unabeba, unashindwa kuweka hata kwenye chombo. Nini shida? Eh?
Bosi.
Eh. Yaani Asumani mimi najua, yaani najua haya majina yenu mimi nishagambiwa sana. Haya majina yanakuwa kama ya ulisi. Eh?
Kwa nini unabeba vitu hivi wakati una chombo? Nimekupa chombo uniletee hesabu, hata kama sijaona sawa, unaweza tu ukaweka kwenye chombo. Nini shida baba? Nini? Hebu sema.
Bosi, ngoja nikwambie kitu. Unamfahamu yule Daudi mtoto wa mama muuza miguu ya kuku?
Ule anayeuza miguu ya kuku pale kwa nani pale kwa kina Shabani pale.
Yule bwana jana alikuja nilimwazima chombo. Sasa katika harakati za kumwazima chombo, yeye mwenyewe akatoka akaenda akafanya vitu anavyovijua huko. Umeona? Anakuja analetea taarifa sio.
Kwamba vipi imekamatwa, nende nikatoe, mimi nina hela. Yaani mimi nina hela wewe. Kama imekamatwa sema twende tukachukue pasta. Twende.
Yaani bosi, yani majanga juu ya majanga. Ni hapa kwenyewe umeona bosi. Mama mwenye nyumba akaja nyumbani anadai tu kodi ya miezi miwili, kanitoa nduki, umeona hapa nilipo yani hata sielewi naenda wapi. Umeona?
Sasa Asumani,
Sielewi nyumba yenyewe. Na chombo ndo kama hivyo yule Daudi alichokifanya, yani kazingua yule mtoto.
Sasa Asumani wewe unakaribia miezi mingapi? 4. Uko na chombo. Unashindwa kulipa kodi ya miezi 2 wewe. Kweli haya majina, kweli ya majina mengine haya ni kipengele, yani kipengele moja ya hatari sana. Sijawahi ona.
Bosi ndio hivyo baba.
Sasa haya chombo kiko wapi?
Yaani yule Daudi alichoniambia mimi alipokuja pale, akanambia kile chombo na mwenyewe akamwazimisha mtu, Wameenda wamekitelekeza huko, wamepata majanga, anakuja baadaye anakuja kuniambia mambo kama yale. Mimi nimemtoa nduki pale nyumbani.
Sitaki kusikia maneno mengi. Sawa Asumani? Nimekusikiliza, naona kama unaanza kuleta mambo ya usanii sanii. Umeshakuwa msanii.
Hapana bosi.
Sawa?
Hapana bosi.
Nisikilize nikwambie Asumani. Hapa mimi ninachokueleza ni kitu kimoja. Sawa? Wewe zunguka pote unapojua hapa Dar es Salaam nzima. Sawa? Mimi baharia toka zamani.
Bosi usifanye
Yaani asikwambie mtu, mimi baharia toka zamani.
hivyo bosi.
Sawa? Yaani mimi tembea pote kukupata ni dakika moja tu. Yaani dakika nikisema tu mimi nakupata pa, nishakupata. Sawa? Nataka chombo changu. Sitaki maneno mengine. Chombo!
Bosi.
Chombo!
Bosi. Njoo tuongee bosi. Ni vitu vya kuongeleka tu hivi bosi wangu. Vitu vya kuongeleka bosi.